Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba wanafunzi zaidi ya 100 wa shule ya wasichana ya Nyabururu kaunti ya Kisii wamelazwa katika hospitali mbalimbali za kaunti hiyo baada ya kula chakula kilichosababishia msokoto wa tumbo.
Naam, Steve Shitera ameandaa taarifa hiyo katika mseto wa kaunti.
Wanafunzi wa shule ya Nyabururu sasa wanalaumu usimamizi wa shule hiyo kwa kutozingatia viwango vinavyostahili vya usafi. Kulingana nao, vyakula wanavyopikiwa shuleni havifai, suala ambalo limeathiri afya yao. Wazazi waliokuwa na hamaki wanasema kwamba hawakufahamishwa kuwa wana wao ni wagonjwa, na sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kutilia mkazo masuala ya usafi katika shule za mabweni nchini. Na katika kaunti ya Nairobi, viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wametoa makataa ya siku 2 kwa makamo chansela wa chuo hicho Profesa Peter Mbithi kujiuzulu, wakidai kuwa visa vya utovu wa usalama chuoni humo vimekithiri. Hii ni baada ya aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi Samuel Ragira kuuawa kwa kupigwa risasi siku 2 zilizopita na watu wasiojulikana.
We want to give the DCI 48 hours to finish the investigation, and we want to know the murderers of the said comrade. Failure to which we will summon the DCI in parliament. Students are also going to take action.
Kutoka kaunti ya Samburu, msichana wa miaka 9 aliponea chupuchupu baada ya kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya na fisi alipokuwa malishoni eneo la Opiroi, kaunti ya Samburu. Msichana huyo aliyepata majeraha usoni mwake anahudumiwa na madaktari katika hospitali ya rufaa kaunti ya Nakuru. Marehemu wakili Robert Chesang amezikwa hii leo nyumbani kwake Kalabata, kaunti ya Baringo. Chesang alikumbana na mauti Februari 17 mwaka huu kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake Lukenya, kaunti ya Machakos. Mkewe Mercy Omung'ala ambaye anazuiliwa rumande ni miongoni mwa washukiwa katika kesi hiyo. Na hatimaye jijini Nairobi, mbio za kuchangisha fedha za kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo Karen Heart Run zimezinduliwa hii leo na Waziri Raphael Tuju. Mwasisi wa mbio hizo Daktari Gikonyo amesema kwamba fedha hizo zimewasaidia watoto wengi, na mwaka huu lengo ni kupata shilingi milioni 20 ambazo zitawasaidia zaidi ya watoto 15 kupata matibabu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.